Zari The Boss Lady amefanikiwa kushinda tuzo weekend hii huko South Africa. Tuzo hizi ni National Film and TV Awards ambazo zimetolewa huko South Africa, ambapo yeye ameshinda kipengele cha Best Female TV Personality 2023 Zari Hassan, na hii ni kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye Young Famous and Africa. Kumekuwa kuna msimu wa kwanza, lakini pia msimu wa pili wa reality show hiyo hapo umeshatoka. Sasa kwa kile ambacho Zari The Boss Lady amekifanya mule ndani, ndipo amefanikiwa kuondoka na hii hapa tuzo ambayo imetolewa weekend hii kwa maana ya usiku wa kuamkia Jumapili, ambapo macho ya Waafrika wengi alikuwepo pale Kigali, lakini pia huko South Africa kuna tuzo hizi ambazo zilikuwa zinatolewa kwa maana ya NFTA National Film and TV Awards, au sio? So Zari mwenyewe ameonyesha hii kupitia page yake ya Instagram, ameiposti hiyo hapo tuzo, lakini pia ameshare na picha ambazo alikuwa red carpet, lakini pia wakati anapokea hiyo hapo tuzo akiwa mwenye furaha kabisa. Lakini pia aliambatana na mume wake ambaye ni Shakib, walikuwepo pamoja. Kwa hiyo ndio hivyo, Zari amefanikiwa pia kuondoka na tuzo baada ya Diamond Platnumz naye kukwarua tuzo pale Rwanda sasa hivi, na Zari pia ameondoka na hiyo hapo tuzo. Kumekuwa pia kuna ushirikiano kati ya Zari pamoja na Diamond, au vipi bana? So ndio hivyo, kila mmoja weekend hii amekwarua tuzo, Zari kwenye upande wa filamu, Diamond pia kwenye upande wa music kwa maana ya msanii bora wa East Africa. Zari pia ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akaandika moja kati ya caption ambayo inasema "The night that was at the NFTA National Film and Television Awards. Thank you to my tribe for voting. Thank you Netflix." Akamtagi pia director na mwandaji wa hizi tuzo and the whole team. This could happen without you. So lakini pia akamtagi mtu ambaye alimvisha usiku hapo, au sio bana? So anawashukuru sana waandaji wa hizi tuzo, lakini pia mashabiki wake ambao wamempigia kula. Sasa kuna wahusika pia wa reality show ya Young Famous and African wamekuja hapa kama Louis Munana, amekuja kumpa hongera. Unafahamu Louis Munana ameingia kwenye msimu wa pili, well deserved, always winning, congratulations. Lakini pia nimemwona Naked DJ anasema "You stay winning, congratulations to you Zari." Zari akaja akaijibu akasema "Thank you Louis, I see you with a comeback this year." Au vipi bwana? Lakini pia amejibu pia hii comment ya Naked DJ kwa kusema "Thank you Quinton." Huyu anasema "Congratulations Mama T, though I am still of the opinion that you need your own show on Netflix. You have what it takes Zari," au sio? Na anampongeza sana Mama T kwa kuondoka na hii hapa tuzo, lakini pia ye amekuwa anawaza kama Zari angekuja na show yake kupitia Netflix, yani show yake mwenyewe ambayo anaweza kuiandaa kupitia Netflix. Huyu anasema "Congratulations sweetheart, much love forever." Yeye ameandika hivyo au vipi bwana? Lakini comment zimekuwa nyingi sana za hongera, watu wamepongeza kile ambacho amekifanya Zari the Boss Lady. Huyu anasema "Congratulations Kamama, you deserve that award, you smartest and confidence made that show to be watched by everyone. We shall always be with you, our Ugandan queen Zari forever, Zari for life." So ndo hivyo, Zari amekwalua hapa tuzo kutokea pale South Africa ya National Film and TV Awards na akiwa amechaguliwa Best Female TV Personality 2023, au sio, kupitia Young Famous and African, au sio bana? So comment yako ni nini kuhusiana na tuzo hii ambayo Zari amepewa kutokana na kile ambacho anakipresent kwenye reality show hiyo hapo? Drop your comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.